Habari za wakati huu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa kufuatia jambo ambalo alilolisema Mwijaku ambaye yeye alisimama kama msemaji wa familia ya Aziz Ki kwa kusema kuwa yule bi mkubwa ambaye alikuwa akubaliani na ndoa ya Aziz Ki na Mobetto sio mama yake bali ni meneja wake, bali pia vilevile wazazi wa Aziz Ki wote wawili walishakwisha tangulia mbele za haki. Sasa bi mkubwa Sanataki ambaye ni mama wa Aziz Ki kama sisi wengine tunavyojua, ameelezea pia au ameitolea majibu hiyo kauli ya Mwijaku. Bi mkubwa amesema amekuwa mama yake mzazi au sivyo, nimemnyonyesha, nilimpeleka U school, nilimpa hata shule yake ya mpira, nilimpa pia upendo mkubwa. Hii inatosha? Hebu tusubiri tuone. Lakini haya yote hayajabadilisha ukweli kwamba mtu huyu ni mbaya, mnafiki, mbea, kwa mara nyingine tena nadhifu milele. Ninamdanganya maisha yake yote, sikusema lolote kwangu kijana huyu mjinga na mjanja, njoo ulale juu yetu. Si shangazi kwamba wajanja hawa wanafanya hivyo. Hainiathiri, namuonea huruma huyo kijana tu. Pia vilevile bi mkubwa hapa ameweka ung'enge kidogo, amesema I am not his biological mom, okay. Hii vipi kuhusu grandma? She also not biological grandma. Wewe mjinga tu, na kungoja kijana utoke tena mara ya tatu, utajificha milele mpumbavu. Yani bi mkubwa kamalizia na mtusi hapo ambao kauweka ili umfikie vizuri sana DC wa Insta Bwana Mwijaku, kwa sababu bi mkubwa kaona unyonge sio kitu, unyonge kwake zambi, inabidi hii kauli ya Mwijaku naye hawezi kuisimulia. Sasa tumeona maongezi ya bi mkubwa hapa, amesema kuwa alimnyonyesha, kwa hiyo inadhihirisha kabisa kuwa ni mama yake mzazi, lakini mimi na wewe wote ukweli hatuutambui. Tunamsubiria mchezaji wa klabu ya Africans hapa, tunamzungumzia Bwana Aziz Ki, yeye ndiye ambaye atakayekuja kutoa majibu sahihi kuwa huyu ni mama yake au ni meneja wake kama anavyosema Mwijaku. Sasa kamdomo kamdomo Mwijaku leo kamemponza. Pia vilevile tukipita ukurasa wa Juma Lokole, naye ameandika, ameiposti pia na kuandika hii ujumbe wa huyu bi mkubwa, pia naye ameandika kamdomo kamdomo. Pia comment za wadau mbalimbali tukipitia katika comment hii tunaweza tukasoma kama ifuatavyo. Tukianza na huyu wa kwanza anasema da, bi mkubwa ameongea kwa uchungu hapo kwenye kumnyonyesha. Huyu mwingine naye anasema kamdomo katamponza, watampaka mafuta. Huyu mwingine naye anasema bado kidogo tu aolewe. Da, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, na wewe unaweza ukatuandikia comment yako ili tushare pamoja nasi. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa zote za kijanja ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa.